Jiji la Arusha lina historia nyingi na ya kuvutia kuhusu utalii, hali kadhalika vitu vingi ambavyo vina upekee wake. Lakini hapa nipo Clock Tower ambapo historia yake inaweza kukuvutia. Inaelezwa kwamba miaka ya 1950 familia ya Kigiriki ya Galanos walijenga mnara huu kama sehemu ya heshima na kumbukizi kwa utawala wa kikoloni. Ambapo pia kitu kingine cha kuvutia kuhusu Clock Tower ni kwamba inasemekana kwamba ndiyo pointi ya katikati ya bara la Afrika, ikiunganisha kati ya kule Cape Town South Africa na Cairo kule Egypt. Lakini nikujuze tu, tupo hapa kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusu uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini Paul Christian Makonda, ambapo tutakuwa hapa kukuonyesha namna gani ambavyo amejipanga. Tunamjua Paul Christian Makonda amekuwa sehemu ya wanasiasa wanaofanya siasa kwa aina yake, akiwa mtumishi wa umma kuanzia mkuu wa wilaya, lakini vile vile akawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baadaye akawa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa muda mfupi, lakini zaidi na hatimaye tena akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Haikutosha, akaona mbio zake azipeleke katika ubunge na hatimaye Chama cha Mapinduzi yani CCM kikamteua kuwa mwakilishi wa chama hicho katika jimbo la hapa Arusha mjini, jimbo ambalo miaka ya nyuma lilikuwa jimbo la kiushindani kweli kweli, hasa kwa chama cha upinzani, ambapo Mheshimiwa Godbless Lema alitawala hapa kama sehemu yake ama uwanja wake wa nyumbani, na alijitamba kwamba huenda ikawa ngumu kumng'oa hapa, lakini duru za siasa zinabadilika na hatimaye leo tunashuhudia Paul Makonda anaenda kuzindua kampeni akiwa mgombea wa Arusha mjini. Kama akipita, maana yake atakuwa ni mbunge mpya tena baada ya miaka 5 ya Mrisho Gambo ambaye aliingia akichukua nafasi ya Godbless Lema. Lakini pia ambaye atazindua kampeni hizi ama mgeni rasmi wa kampeni hizi atakuwa ni mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye yeye anachakata naye kukimbiza kampeni kwa upande wake, huku mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan naye akielekea katika pande nyingine. Huenda zikawa kampeni za aina yake ama uzinduzi wa aina yake, kwa sababu Paul Makonda amekuwa ni mtu wa kufanya matukio kwa ukubwa zaidi. Tumeona hafla mbalimbali ambazo amezifanya hapa Arusha akiwa mkuu wa mkoa zilifunika na kusikika nchi nzima, huenda na nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Lakini pia tulimuona akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, vitu vingi alivyofanya vilisikika hata nje ya mipaka ya mkoa wake. Ni nini leo ambacho tutakishuhudia zaidi? Sera zipi ambazo zitashika zaidi katika uzinduzi huu? Bila shaka wewe utakuwa na nafasi ya kushuhudia matangazo ya moja kwa moja kupitia PMTV Tanzania, mitandao yetu ya PMTV kule Instagram, hali kadhalika Facebook na TikTok. Kote huko ni sehemu ambazo tu matukio mbalimbali yataendelea kuruka. Mimi ni Meki Mchana ambaye nitakuwa huku kwa ajili ya kuhakikisha ripoti hizi zinakufikia sawa sawa. Nyuma ya kamera Director Amir anafanikisha mambo yanakuwa sawa sawa. Asante, tuungane pamoja siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia makubwa huko Arusha.